Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Kuu mitano tena. Naomba na mimi mwenyewe niwapongeze viongozi wa meza kuu kwa namna ambavyo wenzenu wamewapa imani kubwa ya miaka mitano tena. Na mimi nisiwe tu pia mtu mnafiki kwamba hawakuwa na sababu ya kuwapinga. Na vyama viko vingi, lakini wenzako waliamini kwamba unaweza pia ukaongoza ukawa rais wa TUCTA. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo la fedheha kama chama mnatoa mtu ambaye huko nje anaonekana kwenye thamani kubwa na bado ninyi mkaanza huko kupingana na kuchafuana, inawakosesha mtu wa msingi. Kwa sababu kwa tulikuwa tunasema sasa kama huku mnamuona wa maana, mbona kule kwao wanaanza kupingwa pingwa? Kwa hiyo mmeweka msingi mzuri, na mimi nakuombea na wenzako hawa wana mahusiano na wenzako, bado potential yako ya kusaidia vyama vya wafanyakazi kwa nchi yetu ni kubwa. Imani hiyo walioibeba wenzako hawa, wanadamu tuna matamanio na matashi mengi, basi kila mmoja Mungu amvuvie ili imani hiyo iweze kuongezeka, na hawa wawe mabalozi wa kwanza kwamba bado tuna mtu ambaye anaweza akatosha kuongoza shirikisho la wafanyakazi kwa nchi yetu. Kwa mimi nakuombea sana, na salamu zako wakati ule wa Mei Mosi zilikuwa very genuine. Ninakuombea, lakini na the whole team, katibu mkuu, mweka hazina na watu wote mlioko hapa. Tulikuwa ndani wiki iliyopita na chama cha walimu Tanzania. Kwa nitazungumza baadhi ya maneno ambayo niliyazungumza hapa kwa chama cha walimu, kundi la watu wenye ulemavu. Image ni ya kulinda sana. Mnataka TALGWU iheshimike, ni lazima mlinde image ya TALGWU kwa gharama yoyote. Mkifanya image ya TALGWU iwe ya kiharakati, watawaambia mkasajili taasisi ya kiharakati. Mtaharibu image, hakuna mlango utakaofunguka. Kwa hiyo na image kuiharibu inakuwa na gharama zake. Unaweza ukaharibu image huku juu ukashangaa madhara yake hata ninyi wenyewe kule kwenye mikoa msipate ushirikiano na watu. Kwambia, ninyi ni TALGWU, ninyi ndio mko hivi, mko vile, milango ile ikafungwa. Kwa kama kuna kitu ambacho kama viongozi mnapaswa kukilinda sana ni heshima na hadhi ya chama chenu iweze kusimama, na wakati wote mwe na utambulisho ambao ukitambulishwa wewe mwenyewe kwamba mimi ni Martha, katibu wa TALGWU Simiyu, mtu aseme wewe ndiye katibu wa TALGWU Simiyu, hana nyongeza. Akasema mimi ni Martha, katibu wa hivi ile kesi yenu ya mahakamani imeisha? Sasa lakini wewe uko wapi? Uko Simiyu. Hata mengine mkitofautiana kwenye vikao kule kwenye mawilaya na mikoa, mtaambia hawa wamezoea kesi kesi. Kwa ni lazima mprotect image ya chama. Niliwaambia CWT na nawaambia hapa ninyi wenzangu kwamba ni lazima mprotect image ya chama kwa namna yoyote.
Lakini chama chenu kina malengo. Sasa yale malengo ya chama ni kwa kiasi gani mnayaishi? Sije mkawa yale kwamba fuata ninayoyahubiri usifuate ninayoyatenda. Ninyi mnatetea haki za wafanyakazi, lakini mnataka mshindane mahakamani ninyi wenyewe kama chama. Itawatoa kwenye ajenda moja, mbili itawatoa kwenye focus, tatu itawanyima nguvu ya ushawishi kwenye hoja zenu. Kwa sababu ni rahisi sana mimi kama mtu kama niko kule mkoani naambia, sasa nyewe mnakaa hapa mnanihangaisha hapa na wafanyakazi ninyi wenyewe mmeshindwana, mko mahakamani. Nimeambia haya mambo chama cha walimu na naambia TALGWU, ni lazima mlinde image ili iwasaidie kuwa na nguvu ya hoja kwenye mambo yenu ya msingi na hasa malengo ya chama. Kwa hilo ni la msingi sana. Lakini kitu kingine ni imani ambayo mmefanya kwa president. Inakupa nafasi ya miaka mingine inayofuata kuanzia kesho, si ni kesho? Miaka mingapi? Mitano. Maana umekuwa na mitano ya kujifunza, umekuwa na mitano ya kujilinganisha. Sasa miaka yako ya kupima kazi ni hii mitano unayoanza kesho wewe na timu yako. Utakuwa na cha kuonyesha. Vipo ambavyo hautaonyesha lakini vitakuwa vimegusa hisia. Moja itakuwa ni yale ambayo wakati wa Mei Mosi yazungumza na Mheshimiwa Rais akazungumza vizuri sana kwa ufasaha. Lakini haya mambo mengine ambayo pengine kwenye miaka mitano mtakapoonana Dodoma kuna vitu ambavyo ni vya kwako. Hizi kazi zote ni lazima kuwe na alama zako mwenyewe. Toka miaka ile akina Bruno Mpangala kwenye vyama hivi. Lakini hata ukienda pale tukuta kwako, si ni jengo la wenzio walijenga. Sasa miaka mitano tunaokabidhi Bwana Nyamioke na timu yako, tutafika mahali wewe mwenyewe uonyeshe hata kiwanja, uonyeshe hati, uonyeshe kimgawa, useme hiki ni cha kwetu sisi, taasisi hii nimekaa miaka 10 sasa na mkononi kuna hiki. Kwa hiyo lazima hiyo commitment mwanze kuibeba na wenzako mapema na wakuelewe true color yako kwamba unataka kwenda kwenye matokeo, ili miaka mitano inayokuja hawa wanapokuja hapa Dodoma wanapata vya kutembelea. Wanapata vya kutembelea. Wanadamu tumeumbwa kuzungumza, tumeumbwa maneno na tumeumbwa pia kutokubali kwamba mtu amefanya. Kwa wakati mwingine kuonyesha kwamba hiki nimefanya, tumefanya sisi kwenye wakati wetu, maana yake ni kwamba inapunguza maneno ya wanadamu. Hilo ni jambo ambalo ni la msingi sana. Lakini yale ambayo ni ya kiutumishi, portion yake pia nizungumza hapa na chama cha walimu. Ni lazima tuwasaidie watumishi. Ni lazima tuwasaidie watumishi. Katibu mkuu yuko wapi? Wapo watu kwenye hivi vyama huko mikoani wanakotoka hao wenzetu hawa. Bila ninyi wasingekuwa watumishi huko. Kesi ngapi mwasaidia watumishi?
109 tumezishinda.
109. Sasa siku nyingine mkija hapa kwenye mikutano kama hii, ni vizuri zile presentation wewe unazifanya. Wasio kadhani wewe unakaa tu ofisi unakunywa kahawa. Unazifanya. Kwa nazo kwenye makaratasi binadamu matomaso. Mnafanya hapa presentation. Nyie watu wa Katavi, watumishi wenu kadhaa, ofisi yetu imeshughulika. In fact hata ninyi kufanya kule kwenye mikoa. Maana mtu asije kadhani tu kwamba wewe ni katibu, ni mwenyekiti upo tu. Mwambie jamani, kwa mwaka huu haya hapa yalishindikana, hawa wakafukuzwa. Haya hapa tulisimama kama chama, wakarudi kazini. Itaanza kusaidia watumishi wetu pia kujua kwamba, na hata ninyi wenyewe, mtu wa Mbeya ajue kesi zilizosababisha watu wakafukuzwa kazi Mwanza. Mtu wa Mwanza ajue kesi iliyosababisha mtu akafukuzwa kazi Katavi. Itawasaidia hata ninyi wenyewe kupata ile experience, lakini na wanachama wenu kujua kwamba kuna kazi huwa inafanyika. Kama mabenki yanapotoa taarifa ya fedha, faida waliopata kwa mwaka, si ndio?
Hata ninyi taarifa yenu kubwa inabidi pia kwa mwaka huu kesi kadhaa watu wajue kwamba shirikisho limesimama, chama kimesimama. Lakini wale ambao wamepoteza kazi watu wajifunze kwamba unapoajiriwa tafsiri ya kazi ni hii. Maana wakati mwingine mnabeba dhamana kwa kutetea watu ambao pia wana mapungufu mengi ya kazini. Anajua chama kipo, atakitukana chama hicho hicho, japokuwa unajua mengine mnatukana watu waja na watu mnaowasaidia pia narudi kazini anatukana na hicho chama chenyewe. Kwa ni vizuri tu haya mambo pia kuwa na ile transparency kwamba mwaka huu tumesolve kesi 100 na ngapi? 109. Mkoa gani unaongoza kwa kesi? Morogoro. Kwa hata pale kwenye chama unaweza kuona watu wanafanya analysis. Kama tunafanya kwenye matukio ya kihalifu au kwenye afya. Moto wetu tukasema mkoa fulani kwenye afya maambukizi ya kitu fulani yako juu au yako chini. Mkoa, sitaki kutaja mkoa hapa maana mimi sio mwenye dhamana. Mkoa fulani unaongoza kwa matukio ya wafanyakazi kwa 1 2 3. Utovu wa nidhamu matukio kadhaa. Ulevi matukio kadhaa. Kuonewa matukio kadhaa. Tulioyaokoa ni yapi? Mkoa gani ambao sasa umekuwa na zero matukio? Maana sio kwamba mkiwa na zero matukio kwamba chama kitakuwepo, kitakuwepo. Lakini kuwa na zero matukio maana ni kwamba tunaenda kwenye uwajibikaji mzuri. Inasaidia kwenye zile taarifa ukiacha tu kwenye kuisoma. Wakati mwingine ni kuonyesha matukio. Lakini kubwa ambalo mimi nimekuwa nikizungumza na watumishi ni kuandaa watumishi. Na president, wanachama wazuri wa TALGWU ni hao ambao tunawaajiri saa hizi. Hao ambao wanaajiriwa saa hizi. Kwa sababu hawa ndio wanakutana na zile sumu kwamba chama cha nini? Sio, mnanielewa? Chama cha nini? Ndio maana unaona hata sasa hivi tumeanza kuwa kwenye kizazi kipya. Sasa tumeanza kujadili kwani pension ya nini? Nipe cha kwangu niondoke. Kwa sababu hamna mtu ambaye kumuelimisha mtu akaambia unajua pension faida yake ni hii. Unajua faida ya bima ya afya ni hii. Kuna mtu anaweza kukuambia kwa nini nichangie bima ya afya nisipougua? Akwambia mimi nitoe, sitaki TALGWU, sitaki bima ya afya, sitaki pension, mimi nipetoe hela yangu nile nimalize. Sasa hii elimu tusipofanya mentorship kwa watumishi tunakuja kupata challenge kubwa sana. Watumishi wa makundi yote. Kwenye chama hapa mtakuwa mme-experience watumishi ambao mmewarithi wakafika mwisho wa utumishi wao na watumishi ambao wanaelekea kwenye utumishi wao wa mwisho. Kwa hata malengo ya chama, Mwenyekiti Nyamweoke na timu yako, ni lazima chama kianze kuandaa watumishi wake katika mazingira yote, yakiwemo ya kubeba dhamana za kiutumishi. Hata watumishi tu wanapoanza kazi huku chini, president anajiandaa kesho kuja kupata dhamana ya kubeba na dhamana ya watumishi wenzake. Ndiye anaenda kuwaonea, ndiye anayewafukuza bila kufuata taratibu. Lakini alikuwa ni mwanachama wako huku chini wa kawaida. Pap, mkurugenzi anafukuza wenzake bila barua, hasikilizi. Sasa tusilaumu tu kwa nini matunda yanaoza, tuje kwenye msingi huku kwenye mizizi imeandaliwaje? Kwa ni vizuri sana TALGWU, watumishi wenu wa mamlaka za serikali za mitaa, mwenyekiti, kuwa na utaratibu wa kufanya semina, kwa sababu hao ndio viongozi wa kesho ambao mnabishana nao huko, mbona vikao havikai, mbona chama hakipo? Kwani watu wametokea wapi? Mnaenda baba, mimi mambo ya vyama vya wafanyakazi sitaki kusikia bwana. TALGWU ni kitu gani? Alafu nyie unajua nyie TALGWU nyie. Lakini mtu ametokea wapi? Alikuwa ni mwenzenu, alikuwa mwanachama anakatwa. Aliwahi kuandaliwa? Aliwahi kuambiwa? Hapo ukisimamisha hapa viongozi hapa, kila mmoja kesi hii, mkurugenzi amefanya hiki, mkurugenzi amefanya kile. Kwani alitokea wapi? Alikuwa mwanachama kabla ule ukurugenzi. Sasa kwa nini hatimizi hayo mambo ya watumishi? Mpaka tuchimbane mkwala. Kwa nini hapandishi daraja?
Kwa nini hafanyi hayo malipo ya stahiki za watumishi wake kwa wakati, wakati serikali imemletea zile hela? Ni mentorship. Kwa ni vizuri mwenyekiti, tuwe na utaratibu kwenye vyama vyetu. Anga hata kama ni kila baada ya miaka miwili au mwaka tunafanya. Ili tuanze kuandaa watu ambao hata kesho akija kufika kwenye dhamana fulani anakuwa ni mtu ambaye anafahamu nafasi ya, anafahamu na kuthamini ule utumishi wa umma. Anafahamu na kuthamini. Lakini namna ya kuandaa watumishi kwenye maisha yao binafsi, mwenyekiti, ni lazima chama kifanye. Mnaona huko wale ambao wameshatoka kwenye hizi kazi, angalau mwaka huu mwezi wa kwanza, yule alikuwa katibu wa TALGWU nadhani Mbeya, yule Wilson naye pita pale kwangu, nikamwambia wewe Wilson bado uko kijana. Alikuwa katibu wa TALGWU tu, nadhani TALGWU. Wale watu wa Mbeya wako wapi? Yule katibu aliyestaafu pale Mbeya nadhani miaka miwili iliyopita ni wa TALGWU ni wa TUGHE? Yule wa Musoma amekuwa katibu pale miaka zaidi ya 15. Ni Rawe? Yeah. Nitaka kutoa mfano yule, nadhani yuko Mbeya pale wanamfahamu. Alikuja pale kwangu kunisalimia. Nikamwambia wewe bado uko kijana, tunaisha gari lake zuri. Yaani unamuona mtu ambaye amefanya utumishi, amefika mwisho wa utumishi, ana afya njema and is happy. Lakini mwenyekiti, hivi sisi mtumishi wetu amefanya kazi miaka 40, ana
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.